Muungano wa wafanyikazi wa umma TUC sasa wamesitisha mgomo wao kuhusu ada mpya ya hazina ya bima ya kitaifa ya afya NHIF ambazo muungano huo ulikuwa umepinga. Haya yanajiri huku vyama tofauti pia vikisitisha migomo hiyo kuhusu ada mpya, lakini kama anavyoarifu Hussein Mohammed, walimu wamesema wataendelea na mgomo iwapo serikali haitotimiza ahadi yao ya mishahara.
Mr. National Chairman,
Mjadala kuhusu ada mpya ya hazina ya bima ya kitaifa NHIF zimeibua hisia tofauti pamoja na mvutano kati ya miungano tofauti, mashirika ya bima na hata serikali. Mapema hii leo muungano wa wafanyakazi nchini TUC umesitisha mgomo uliokuwepo kufuatia ilani iliyotolewa na mahakama. Katibu Mkuu Wilson Sossion amesema hilo halitawazuia katika vita ya kuwatetea wafanyakazi.
there is nothing to stop our members from continuing with the general strike. Nothing absolutely. However, due to our respect for the rule of law and for the industrial court, it has been decided that we wait for the court's decision on the 9th of July 2015.
Kwa upande wao, chama cha walimu wa sekondari na vyuo vikuu KUPPET wamesema kuwa wanafanya mashauriano na NHIF ili walimu wake wapate asilimia 50.
Our negotiations with National Hospital Insurance Fund is at advanced stage.
Tunajadiliana na NHIF kwamba wachukue nusu ya medical allowance ya walimu na pia ya ile deductions ambao wanafanya wairegeshe ikuwe best kwa ile tunaita basic pay na sio gross pay.
Hata hivyo, viongozi wa vyama hivi vya walimu wamesema hawatalegeza kamba na kuwaonya waajiri wao TSC ambao wanakata rufaa katika kesi walioshinda katika mahakama hivi majuzi.
Wasithubutu kuweka appeal, wasituchokoze zaidi ya vile ambavyo wametuchokoza.
Huku kila upande ukishikilia kauli zake, Wakenya na hususan wanafunzi wanataraji kuwepo kwa maafikiano ambaye hatadumaza shughuli za elimu nchini. Hussein Mohammed, KTN Leo, Wikendi.